بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. ثم أما بعد. ذكر عن بعض السلف أنه قال: مساكين أهل الدنيا خرجوا منها وما ذاقوا أطيب ما فيها. قيل له: وما أطيب ما فيها؟ قال: المعرفة بالله. Mmoja katika wema waliotangulia anasema, maskini wakazi wa duniani, wale ambao wataiacha dunia kabla ya kuonja kitamu kilichopo katika dunia. Akaulizwa ni kitu gani kitamu kilichopo katika dunia? Akasema almaarifatu billah, ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu ambaye ameshiba maarifatullah, Muislamu ambaye anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtambua, anakuwa tofauti na watu wengine katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa tofauti na watu wengine katika kuamini nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa tofauti na watu wengine katika kuamini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaishi katika zama ambazo tunatakiwa tuwe karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala na tuutambue uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna vitu vingi vinavyoashiria uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu anatakiwa atambue uwezo huo kupitia vitu hivyo. Wakati wa kila sala panaadhiniwa, na maneno ya kwanza anayoanza kusikika kwenye adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yazingatie Muislamu haya maneno na utambue kwamba kweli Allahu akbar, li'annahu la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah ni mkubwa kwa sababu hakuna kitu kinachomshinda, si ardhini wala si mbinguni. Allahu akbar li'annahu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah ni mkubwa kwa sababu hakuna kitu kinachofichika akashindwa kukijua, si ardhini wala si mbinguni. Allahu akbar lianna amrahu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ni mkubwa kwa sababu anapotaka jambo anasema kuwa, na hilo jambo linakuwa. Katika ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumponya mgonjwa na kumchukua mzima. Katika ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumnusuru yule ambaye hajafanya sababu yoyote ya kibinadamu na kutokumnusuru yule ambaye amefanya sababu zote za kibinadamu lakini akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha aduwullahi Fir'aun wa hadha kalimullahi Musa. Nabiyullahi Musa anamkimbia adui wa Allah Fir'aun mpaka amefika sehemu mbele yake ni bahari, nyuma yake ni adui anakuja na jeshi kubwa. Wafuasi wa Nabiyullahi Musa wakamwambia Musa, tumefika sehemu hatuna namna, inna la mudrakun, maadui wanakuja watatuua. Lakini Musa alikuwa ana maarifatu billah, anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, akawaambia hapana, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi na atatupa mwongozo, atatupa nusra. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahi Nabiyullah Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawd al-'azim, akamwambia ipige bahari kwa fimbo ulionayo mkononi. Baada ya kuipiga bahari ikatawanyika, zikapatikana njia wakapita. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nusra. Muislamu hutakiwi kuwa na huzuni madamu uko na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hutakiwi kuwa mnyonge na kukata tamaa madamu uko na Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ya dhikiki yatakavyodhikika, hali iwe ngumu itakavyokuwa, lakini madamu Allah subhanahu wa ta'ala ma'ak, fa'lam anna nasra Allah qarib. Tambua kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Tuko kwenye kipindi cha mlipuko wa maradhi ya corona.
Watu ni kama vile wamesahau kwamba kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu ni kama vile wamesahau kwamba kila kitu kinatokea kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma sha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Alichotaka Allah kitatokea, ambacho hajataka hakiwezi kutokea asilani. Kwa hiyo pamoja na tahadhari ambazo tunachukua, tunavaa mabarakoa, sijui tunaambiwa tuoshe mikono, lakini mwisho wa siku al-amru biyadillah, amri iko kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyemwandikia kuondoka ataondoka, achukue tahadhari atakavyochukua, na aliyemwandikia kubaki atabaki. Hii haina maana tusichukue tahadhari, lakini maana yake tusimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anafanya kila kitu. Kuna mambo yanatokea kidogo yanashangaza. Sehemu zote za mikusanyiko, ninavyoamini mimi, sehemu yenye mkusanyiko salama ni msikiti. Sehemu zote zenye mikusanyiko, kwenye madaladala, sijui masokoni, vilabuni na sehemu nyingine, mikusanyiko yote hiyo huwezi ukailinganisha na mikusanyiko ya misikitini. Kama kuna mkusanyiko ambao ni salama ni huu wa msikitini. Hakuna sehemu utakuta watu wamekusanyika wameachana hivi safu na safu, masafa ya mita 1 kama msikitini. Hili halipo. Lakini sijui ni kitu gani kimetokea, ikaonekana pia tunavyoswali hali hii ni hatarishi. Sasa hivi tunaambiwa tuachane sijui mita 1, sijui tunaambiwa tuachane kiasi gani. Kwa nini kwenye misikiti hizo sehemu nyingine watu wataachana? Kwenye daladala watu wataachana, masokoni watu wataachana, kwenye vilabu watu wataachana. Kwa nini tuachane misikitini? Au korona yuko msikitini? Inawezekana hii ni hofu iliyoshtadi mpaka tukajisahau tukapitiliza. Lakini iwe itakavyokuwa, Muislamu kuwa na yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anaendesha mambo yote na hakuna kitakachotokea kwa bahati mbaya. Hapana, kila kinachotokea tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala alishakiandika. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalama qala lahu uktub. Allah alipoiumba tu kalamu aliambia andika. Kalamu ikasema wama aktub, niandike nini? Allah akaiambia andika makadirio ya kila kitu mpaka kusimama kwa kiyama. Kwa hiyo chukua tahadhari, lakini usiwe na hofu iliyopitiliza. Naamini kwamba kila kitakachotokea ni kwa mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeandikiwa kuondoka ataondoka, aliyeandikiwa kubaki atabaki. Kikubwa ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha ibada na kumnyenyekea na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kila mmoja wetu atakapoondoka, sawaan iwe kwa hili au kwa jingine, aondoke ili hali anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.